Kama wewe ni mbao, basi randa ya Yesu ikurande vizuri. Naona kama umelegea, basi msumari wa Yesu kugonge, basi uweze kuwa imara ili ukaweze kufanya kazi ya Mungu vizuri. Vizuri. Na kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe ndiye anayeita. Na Mungu anaita watu mbalimbali katika nyakati mbalimbali na mazingira mbalimbali. Kwa hiyo amekuita kama kiongozi, fanye kazi katika shamba lake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu. Lakini ili tuende kufanya kazi ya Mungu lazima tuwe na mtazamo au namna ya kujitambua. Kwanza ujue wewe ni nani, una uwezo kiasi gani, una udhaifu kiasi gani, lakini pia mipaka yako ni ipi kama Mkristo. Ukishajua hilo, basi utajua namna ya kuenenda vizuri pia. Na tulisema kama viongozi, wapo aina tatu za viongozi. Viongozi wa aina ya kwanza ni wale ambao wanasema kwamba nifuateni. Wanaonekana wanajua sana na pengine wana tabia kuonekana wanajua sana. Sasa ukijua sana, akili nyingi wakati mwingine bila hekima au bila kujitambua inaweza kuwa ni hasara pia. Lakini pia wapo wale ambao wanasema tangulieni, mimi nitakuja. Ni viongozi ambao mnapanga, mnajadiliana mambo mbalimbali mazuri, lakini kwenye utekelezaji hawapo, au wanafanya ovyo ovyo, au wanalipua tu kazi. Lakini wapo viongozi ambao wanasema twendeni pamoja. Anajua udhaifu wake ni hapa, anajua uimara wake ni hapa, na anajua mipaka yake ni hapa, na katika ubinadamu wake anasema basi twendeni pamoja, na kwamba nina pungufu hii na hili nalipambania, ili basi niweze kufikia na mimi kile ambacho Kristo mwenyewe anataka tuweze kukifikia. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo tunaweza tukaenda. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza na mada ambayo inatembea na mada zingine, mada ya kujitambua. Kujitambua, kujitathmini mwenyewe, kuingia ndani ujione uko nani, ukoje, una nguvu kiasi gani pia, ili basi tuweze kwenda mbele vizuri. Na kama tunaofahamu mwaka huu tuna chaguzi za katika nchi hii tuna chaguzi sijui wa bunge, za kiserikali tunasema bunge, nani, diwani, sijui rais na kadhalika pia.
Za kiserikali.
Lakini kanisa pia tuna uchaguzi wa viongozi. Tunaanza mwezi wa 7. Kwa hiyo kama kiongozi ujipange, mpaka sasa hivi umefanya nini? Utaacha alama gani kama utachaguliwa au kama hautachaguliwa? Kwa haya yote yaendelee kutusaidia tuweze kusonga mbele. Sasa siku ya leo tutaendelea na kipengele chetu ambacho wiki ile nyingine ilipita tulikuwa tunaongea juu ya kujitambua. Na kwa ufupi, kujitambua ni kuingia ndani yako na unatoka ukiwa mtu tofauti pia, kuweza kujitambua nguvu yako ni ipi na uwezo wako. Sasa katika kujitambua tuna tabia nne za watu. Tabia nne za watu ambao wanasaikolojia pia wametufanyia tafiti na kuona kwamba katika dunia basi hizo tabia nne zinaweza zikawa zinaingiliana pia. Unaweza kuwa na moja au mbili afu nyingine ikaunganika kwingine, basi ndio ukuu wa Mungu huo, ndio mwanadamu ameumbwa kiumbe cha ajabu kabisa. Tabia ya kwanza ambayo wataalamu wametufanyia tafiti inaita sanguine. Na sanguine sifa zake kwa ufupi anasema yeye ni mcheshi, lakini pia amejaa tabasamu. Kuna watu watabasamu muda wote, meno yote unayaona. Unaona. Ni mwenye huruma sana. Na akiamua kuzimaliza hela anazimaliza mazima. Akiamua kumaliza chakula anamaliza chakula na hapa, afu atakula nini? Akiamua kuwapa nguo anawapa tu. Na sasa wewe utafanya sasa mimi basi. Kwa hiyo mtu wa mtindo huo, yeye anatazamia mema tu. Ni mkarimu, hakosi neno. Ukimuuliza jambo lolote anakujibu vizuri tu. Ni rahisi kufanya urafiki na mtu na anakuwa na marafiki wengi. Ni mwongeaji sana, ni mfanyabiashara mzuri kwa sababu ana ile customer care na customer service nzuri. Ni mchapakazi na anaweza kuwa tunasema daktari mzuri na mbunifu. Anajisikia vizuri, ni mtu maridadi tungeweza kusema pia. Lakini pia anabadilika badilika kulingana na mazingira pia. Ni mlezi mzuri. Kwa wale kina mama ni mlezi mzuri wa watoto. Kwa hiyo atakulea watoto wako vizuri mpaka akafika huko mbali pia. Naona. Haya, pia anapenda kwa moyo kabisa na ni mtu anayekaribisha, yuko hai, maana yake yuko live muda wote, na anapenda raha, hataki shida. Yeye anawazia mazuri tu.
Anawazia mazuri tu muda mwingi. Kwa hiyo watu wameumbwa kwa namna hiyo. Hiyo ni tabia ya hao tunaita sanguine. Sanguine. Sasa kama tulivyosema, kuna unakuwa na uwezo na udhaifu. Sasa huo ni uwezo ambao Mungu amewajalia pia. Na tukumbuke kwamba wapo viongozi ambao tangu wanazaliwa tumboni mama zao ni viongozi. Wapo ni viongozi ambao wanajifunza kutoka kwa wenzao. Lakini pia wapo viongozi ambao wanaangalia kina role model wao ni kina nani, wanajifunza na wanaweza kuendelea vizuri pia. Sasa udhaifu wa sanguine ni kwa kuwa wanabadilika badilika, wanasema ni walopokaji sana, na urafiki wao ni wa pale alipo, wakiondoka basi anasahau pia. Na ndio hao kwamba mnakofishana sasa hivi, kesho au baadaye ashasahau hayo pia. Ni watunza siri, wanapenda kula sana. Unafahamu kwa mfano nyumbani watoto, kuna mmoja kwa kweli, yani huyo mpe tu chakula, usipompa ni mahangaiko pia. Unaona? Kwa hiyo wapo watu wa mtindo huo pia. Halafu pia ni watawala wazuri. Lakini pia ni rahisi kwao kupoteza umaarufu kwa sababu kwa muda mchache wanaweza kuwakusanya watu pia. Wanasahau wajibu wao kwa sababu wanadili pia na watu na mambo mengi. Wanaishi kwa hisia. Wanaweza kujikuta wanaudhi wengine bila kujijua. Wengine wamekuwa ni walevi, kosa uvumilivu, naona. Anaweza kuamua jambo vibaya. Basi kwa hiyo ni katika hali hiyo, wapo watu wa mtindo huo. Sasa tunawaombea pia, na wewe ujijue kwamba unaweza kuwa kuna baadhi ya sifa unazo hapo au sifa zingine ziko huku. Tabia ya pili ni choleric. Choleric ambapo katika swala la kujitambua ujue wewe una nguvu kiasi gani, una udhaifu kiasi gani, ili ujue kwamba na mipaka yako ni ipi, wewe uweze kutembea salama pia. Sifa zao, wana maneno kiasi. Hawana maneno mengi. Akishasema maneno mawili matatu kamaliza. Ni viongozi kwa kuzaliwa. Viongozi tangu kako darasa la pili ka monitor, form 1 monitor, chuo kikuu rais wa chuo. Akija huku kwenye chama cha wafanyakazi wanamchagua kama sijui rais sijui nani. Basi tunaona iko namna hiyo pia. Maisha kwake ni kazi tu. Yeye ni mwenye nguvu mara nyingi na hufanikiwa kwa sababu wakati tamaa upesi, ni mtu wa kusonga mbele daima, harudi nyuma. Si mtu wa kutishwa kirahisi pia. Yeye hapendi kuonewa na kuona jambo linaharibika mbele ya macho yake pia. Hangoji kusubiri vikao au kamati au mkutano kurekebisha jambo fulani. Linarekebishwa na anakuja anaweka sawa. Naona anaongoza kazi zile ambazo zimekwama. Umekwama michango yeye anakuja. Umekwama maendeleo yanakuja. Dakika chache tu mambo yanakwenda tu vizuri pia. Anajiamini na anajitegemea vizuri. Ni mshindani, anajaribu, hakati tamaa na anajitosheleza. Hawa ni watu ambao hawaongei maneno mengi. Kwa kama kiongozi ujue wewe tabia yako ni ipi pia. Sasa udhaifu wao au mapungufu yao pia nasema ni mtu mwenye hasira sana, kwa sababu angependa mambo yaliyokuwa magumu yanyooke. Yasiponyooka kwa kweli halali. Anaweza kupata pressure bure. Ningetaka mambo yaweze kwenda vizuri. Wapo viongozi wa mtindo huo pia. Kwamba halali mpaka kikae sawa pia. Inaitwa zega lilali. Ni mtu rafu kwa sababu angependa mambo yanyooke, basi angependa kila kitu kiende kwa utaratibu pia. Ni wakali pia. Lakini pia wanaonekana kama wakorofi kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kuwaelewa pia. Lakini wanataka baadaye mambo yanyoke baada ya muda kukaa vizuri pia. Wakati mwingine hawana shukrani kwa sababu nasema kama jambo hili pasa kukaa hapa, basi ilikuwa ni wajibu wako kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri pia. Hawezi kusema samahani, yuko sahihi wakati wote, mgumu kubadilika. Pia anataka kuheshimiwa na anajali matokeo tu na anaamrisha wengine. Sasa huu ni tunasema ni udhaifu. Sasa ukiweza kujitambua vizuri, naamini mambo yote yataweza kwenda tu vizuri pia. Kujitambua ni pamoja na kutambua nafasi ya Mungu. Sisi kama binadamu hatufanyi kazi peke yetu, tujue kwamba tuko, lakini Mungu pia yupo. Na kama Mungu yupo, kwa upendo wake anatupa sura tunayoiona sasa hivi kwako, kwamba na hata wakati mwingine sisi kama binadamu, wakati mwingine tunakumbana na changamoto, Tunapokumbana na changamoto, hapo ndipo tunataka tuthibitishe nguvu yako na uimara wako. Waswahili wanasema ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja pia. Au natikisa mti tuone yale matunda ambayo legelege yataanguka, lakini yale ambayo yako imara yatabaki pia hapo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tungeweza kuchambua kwa kiongozi. Kwa hiyo tunapoanza mwaka, lakini pia tuko mwisho mwishoni kabisa wa awamu hii ambayo sisi kama viongozi tumechaguliwa, uweze kuona kwamba umefanikiwa wapi, umeshindwa wapi, na urekebishe wapi kwa msaada wa Mungu. Ndiyo sura ya Mkristo kujitambua. Ukiweza kujitambua vizuri, basi ustawi wa kanisa utaweza kwenda tu vizuri na watu wataendelea kuinuliwa kupitia wewe. Kama nilivyosema, wewe unafanyika baraka, na kwa kuwa ni zawadi kwa Mungu, basi kanisa linapata zawadi nzuri kutusaidia katika safari ya kuelekea uzima wa milele.
Basi mtazamaji wa television Tumaini, usiogope hapo ulipo. Hizi ni baadhi tu ya tabia ambazo huyu mwanadamu amewekewa kuwa nazo katika maisha. Yaani umezaliwa hivyo, kwa hivyo usiogope kuwa sanguine, usiogope kuwa choleric, usiogope. Maana haya yote ndivyo yalivyo. Lakini kikubwa sana unachotakiwa tu ni kujitambua wewe uko wapi, ili uunganishe mambo yako na Mungu, lakini pia na yale ambayo ni tabia ambazo wewe uko nazo.
Tunasema unaunganisha kusudi. Kusudi la Mungu likutane na kusudi lako.
Likutane na kusudi lako.
ili Ile nia ya Mungu ya kumuinua mwanadamu iweze kukamilika pia.
Sawa kabisa. Haya, basi tuelekee upande mwingine, maana yake yako makundi manne. Tumsikilize dada Adolfina Luambano, yeye pia aweze kutuambia katika yale makundi mengine mawili yaliyobaki ambayo ni muhimu. Yako mengi kama ambapo wanasaikolojia wanasema yako mengi, lakini yapo manne ambayo wameyachambua kidogo. Hebu tusikilize.
Asante dada Selina. Tumeyasikia makundi mawili ambayo ni sanguine na choleric.
Choleric, yeah.
Sasa twende kundi la tatu la tabia za binadamu. Ni kundi ambalo linaitwa melancholine. Melancholine huyu ana sifa zake zifuatazo. Ana sifa ya kwanza ni mkimya sana, hana maneno mengi. Yeye ni mtu wa utulivu sana. Pia ni mchaguzi au mchanganuzi wa vitu. Ni mtu wa vipawa vingi vya akili, ni mgunduzi na ni mfumbuzi wa vitu hata vile vigumu. Yeye mara nyingi ni mtatuzi wa hivyo vitu. Msafi, si mtu wa kusema sema ovyo au kutenda ovyo. Hutumia akili kubadili mambo yanayomkabili, hayafanyi tu ovyo ovyo. Ni mtu pia mwaminifu, hatoi siri ovyo, ana mapendo makamilifu kwa watu, ana uwezo sana wa kujizuia na sio mwepesi wa kukata tamaa. Anajitolea, anajipanga, anajua mambo mengi, ni daktari mzuri na ni mbunifu. Hawezi kufanya mambo yake akaenda tu ovyo ovyo. Hivyo viongozi tunapaswa kuwa na siri hizi na sifa hizi ambazo uwe mtunza siri, sio mtu wa kuongea ovyo ovyo. Kiongozi unapaswa uwe mtu mbunifu, kutumia kipaji ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu, na sio vile vipawa vyetu tulivyojaliwa tukaenda navyo vinginevyo. Lakini pia pamoja na sifa hizi ana madhaifu yake. Huyu melancholic au melancholine ana madhaifu yake pia. Yeye hana marafiki wengi, anachagua anaowapenda tu. Huwezi kumkuta kwenye makundi makundi. Anatunza hasira, akiwa na shida hazitoi kirahisi, hivyo ni rahisi kwake kuumizwa ndani kwa ndani, kwa vile ni mkimya sana. Kwa hiyo anaweza akawa anaugulia ndani kwa ndani. Wengine tunakuta wale anaweza akapata ile tunaita heart attack. Anawaza mpaka kiasi kwamba yani anashindwa, kumbe ukipumua, ukiongea kwa mtu unakuwa umetoa mzigo, umepumua yani.
Anapata pressure.
Kwa kifupi anasema anakuwa na wakati mwingine na sonona ndani yake pia.
Na sonona Ndio. Lakini pia ni mtu anayetazamia shida tu, yaani pessimic. Anahisi vibaya, anajisikia mkosaji mara nyingi, Hana amani, hana marafiki. Kwa sababu ameshazoea kukaa mwenyewe peke yake, anakuwa anakosa amani. Kila akiona watu anajihisi labda pale wananizungumzia mimi au wananitizamaje, lakini kumbe sio kweli. Hiyo ni tabia ya mtu wa tatu. Lakini mtu wa nne ana tabia inaitwa phlegmatic. Phlegmatic, sifa zake kuu, mtu huyu ni mpole sana na ni mtaratibu sana, sio mwepesi kuonyesha hasira. Anaweza kukasirika lakini asionyeshe kama amekasirika. Anaweza akawa anakuchekea lakini kumbe moyoni amechukia.
Amekasirika.
Ehe. Ni mtiifu wa asili. Yeye ukimwambia tu kitu anatii, hapendi kusukumwa sukumwa. Kila anapopewa mwongozo basi anaufuata. Ni mtu mchekeshaji, anapendwa kwa kuwa kiongozi, ingawa yeye hapiganii uongozi. Anaweza kujipanga, pia ni mwema, ana mapendo ya dhati, ana marafiki wengi. Huyu ni tofauti na yule melancholy. Lakini pia huyu phlegmatic ana madhaifu yake. Ni mwoga sana, si mwepesi wa kuamua jambo haraka na ni mzembe wa asili. Anaweza kutumika vibaya katika uongozi. Ina maana kwa sababu ya ule uoga wake anaweza akawa anasukumwa tu huku anasikiliza huyu amesema hiki akafuata, huyu amesema hiki akafuata.
Anaenda.
Hawezi kusimama mwenyewe na kutimiza wajibu wake kadiri ya miongozo. Lakini pia ni msahaulifu sana na ni mvivu wa kazi, ana aibu sana, anaonewa sana na ni mtaratibu sana katika kutenda kwake. Hana ile activeness tunaita. Jambo lake akitaka kulifanya anafanya pole pole, lakini kuna mambo mengine anatakiwa aende kwa haraka, lakini yeye utakuta anajivuta kwa namna moja au nyingine. Sasa kiongozi walau wewe una balance, unakuwa active, usisikilize kila unachoambiwa, mengine unatakiwa usimame ufanye maamuzi mwenyewe kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Huyu sasa yale mengine ambayo ni mapungufu yake au umeunganisha hapo hapo?
Nimeyasema ni madhaifu ya huyu phlegmatic kwamba ni mwoga sana, si mwepesi wa kuamua. Yeye anaweza akawa anasikiliza, na kuna makundi yale unaweza kukuta wapo wale ambao wao ni waongeaji zaidi na wanaopenda kusema kwa wao ndo wana uwezo zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo yeye atasikiliza, labda hapa dada Selina akisema kitu inawezekana kiwe sahihi, ndo anatenda.
Haya.
Sio mwepesi wa kuamua jambo yeye kama yeye.
Sasa katika haya makundi manne labda pengine unaweza ukatufafanulia. Kuna mmoja anaweza kuwa na tabia amenyofoa nyofoa hizi tabia moja moja au mbili mbili kutoka haya makundi manne, au yani hana kabisa. Kuna mwingine tumeuzungumza hapa lakini bado anajiona kwenye hizi kundi hafiti, yani hayupo.
Kama mimi si fit.
Ya, nilisaidia mwalimu ni kwamba huwezi ukawa na tabia zote katika kundi moja, wakati mwingine zinaingiliana pia. Lakini unakuta nyingi ziko mahali fulani. Kwa mfano utaona kuna makundi mawili ambayo tumeongea, niliyoongea ni wale watu ambao kwa kweli sio watu wa thinking capacity kubwa, ni watu wa kawaida kawaida tu. Lakini walioongea ni wale ambao wakimya, lakini wafikiria mambo makubwa, wagunduzi pia. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa na namna hiyo pia. Unaweza kuwa sanguine, basi kakaingia ka phlegmatic hapo namna fulani kadogo, kakaenda mahali fulani kakaacha, ikaja ikaingia choleric kwa wakati fulani, lakini kubwa tatu au nne zinakuwa katika upande mmoja pia.
Sasa labda kwa mtu ambaye anataka kuchagua kiongozi, anaweza akatazama mambo gani hapo ili kumpata kiongozi mzuri?
Ndio. Sasa kiongozi mzuri ni yule kwanza ambaye tunasema anashughulika na mambo ya Mungu zaidi, lakini kiongozi anayechapa kazi. Anayechapa kazi. Tumesikia sifa hizo. Nilianza naye pia, ni hapa kazi tu. Naona ni kuchapa kazi tu, na hawana muda sana wa kuwa na marafiki wengi. Naona na yeye daima katika kazi angependa aone Mafanikio pia. Kwa hiyo iko namna hiyo pia. Kwa hiyo tunatarajia tuone kiongozi Mkristo Mkatoliki kwamba kwanza ucha Mungu, lakini pia unachapa kazi, lakini pia uwe mgunduzi wa mambo kadha wa kadha. Yaani maana yake kuwa mbunifu. Kazi inahitaji ubunifu. Leo inaenda hivi au uinjilishaji. Na sasa unahitaji ubunifu pale parokiani pia. Kwa mfano watu hawaji jumuiya, tufanyeje? Basi tu angalau na bonanza, tu hata na mpira, tu hata na kitu gani. Kwa hiyo hata itaendelea kuwavuta. Lakini pia tuwe na katekesi endelevu. Huo ni ubunifu ambao kama kiongozi unapaswa kuwa nao pia. Kwa hiyo sasa umeenda tena kwa kundi lingine pia. Wakati mwingine huyu kiongozi angependa yeye mwenyewe tu, hataki marafiki rafiki wengine wengine tu pia. Kwa hiyo zinakuwa zinaingiliana namna fulani, lakini kubwa ni ili kwamba kiongozi ndani ya kanisa, tungependa kiongozi tuone anayechapa kazi, kiongozi ambaye ni mcha Mungu, kiongozi ambaye ana ubunifu, kiongozi ambaye anaangalia mbali pia. Anaangalia mbali, lakini pia kiongozi anayejali watu na kuwasaidia watu kwa upendo pia. Na yote ni kwa unyenyekevu pia. Ndio.
Vipi kwa huyu kiongozi ambaye tumesikia hapa ana hasira na nini?
Sasa kiongozi, tulikuwa tunaongea mahali fulani, tunaeleza watu kuna zipo tabia nyingi nyingi nyingi, lakini walau mbili uwe nazo. Kiongozi usiwe na aibu, usiwe na hasira. Unaweza ukazodolewa hapo ukasema kesho siji tena, kama mwendo huu ndio hivi siji tena. Usiwe na aibu, njoo tu. Unaona? Lakini kuna mwingine ana hasira. Sasa kama ni hivi najiuzuru, unaona, sitaki tena mambo haya. Hapana. Tunataka kiongozi ambaye daima unajifunza unyenyekevu, unajifunza uvumilivu, unajifunza utii, na hiyo yote katika kujitambua. Ukiwa unajitambua tu, maana yake mnakopishana sasa hivi, kesho unakuwa mtu mpya na mambo yanaendelea. Ndio hivyo ambao tunaambiwa. Sio unaweza kuwa na hasira mwaka mzima, hapana. Hiyo haipasi kuwa. Kwa hiyo tunategemea tuone kiongozi ambaye ana ukomavu, kwa Kiingereza tunasema maturity pia. Ukomavu kwamba tumepishana kisera au tumepishana kihoja, lakini bado tunaendelea kuchapa kazi katika namna ile ambayo Kristo anataka tufanye pia. Na ile tunajifunza Filipi sura ile ya 2 ya 6 hadi ya 11. Yesu anajifunza unyenyekevu, utii, uvumilivu, lakini pia kile ambacho Mungu anataka tufanye ndio tukifanye pia kwa watu wake pia.
Labda kabla ya kufanyika uchaguzi, hawa watu ambao sijui wanateuliwa, sijui wanafanywaje, huwa mnaanza kuwapa mafunzo kabla ya kuingia kwenye uongozi?
Ndio. Kwa kawaida huwa tunatoa mafundisho na kipindi hiki ni moja ya programu zetu katika mpango mkakati wetu wa miaka mitatu. Mpango mkakati wetu wa miaka mitatu na mambo manne. Jambo la kwanza, kushughulika na imani ya waumini wetu. Naona. Jambo la pili ni kushughulika na uongozi wa viongozi. Naona ndani ya kanisa. Jambo la tatu, hao viongozi tuwafundishe kwamba kanisa lazima lijitegemee, kwa maana mambo ya maendeleo. Na jambo la tatu, ufuatiliaji wa hayo maendeleo. Maana tunaongea kama parokiani, kuwe na miradi, kuwe na vitu mbalimbali, kuwe shule ya msingi, shule ya chekechea, kuwe na chuo, kuwe na hospitali, kuwe na chuo cha nursing na kadhalika na kadhalika pia. Hao ni maendeleo pia katika parokia pia. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuwafundisha watu wetu. Tukienda parokiani, kama tunawafundisha kwenye television, tunafundisha pia kwenye redio, tunaona, lakini tunafundisha semina mbalimbali pia. Na sasa hivi kama unafahamu parokia yetu ya Mburahati tunaendelea na semina juu ya familia, uimarishaji wa familia. Yote ni kuimarisha viongozi. Tutakaofika kwenye uongozi, mtu ameshajitambua ni nani, hata anachaguliwa kwa kiongozi, unaona anapepea tu vizuri. Ndio. Kwa kubwa kwetu ni elimu pia.
Haya. Basi mpenzi mtazamaji, tumesikia hayo mambo manne au hayo makundi manne ambayo tunaweza tukajipambanua sisi ni nani na tunasimama katika nafasi ipi. Basi tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakuja kwake Dada Rozi atatusimulia machache hasa kuhusu kubadilika katika haya makundi ya matumizi ya dawa za kulevya. Tupate mapumziko. Na mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea tena Kwa maana tukiendelea na kipindi cha Walei Tuzungumze, iwapo ndo kwanza unaanza kutazama kipindi hiki, basi tunakukaribisha sana. Tulishapitia na kuona makundi manne ya tabia za binadamu, na sasa tuendelee mbele. Kama nilivyosema, tutakaporejea basi tutapata machache kutoka kwa Darozi kuhusu tabia kubadilika, hasa kwa wale ambao wanapenda kutumia vileo na mambo mengine ya matumizi ya dawa za kulevya. Tuone madhara yake, lakini pia namna gani unaweza ukajitambua na kutoka kwenye hilo kundi kuingia katika kundi lililo zuri, hasa tunapozungumzia kama kiongozi. Karibu.
Asante sana dada Selina. Wanadamu wengi tumezaliwa katika hali sahihi, ubongo unafanya kazi vizuri. Ni wachache wanazaliwa katika hali ya ubongo kutokufanya kazi vizuri na kadhalika. Lakini basi kutokana na mambo mbalimbali tunayokutana nayo duniani, basi yale mambo ama matukio yanatufanya wakati mwingine tunapata sononeko, tunakuwa tuwasonona. Sonona ni hali ya kuumia moyo kutokana na jambo fulani la huzuni ambalo linampata mtu. Kwa hiyo unakuta sasa kutokana na hiyo anakuwa na msongo wa mawazo, anakuwa na hali mbalimbali zinazotokana na hiyo hali ya yeye aliyokutana nayo. Kila mmoja anakutana na hali ya huzuni, lakini ile ambayo mpaka inakuja kuleta shida ni ile huzuni ambayo inapitiliza. Yaani tumeudhiana na Dolfina sasa hivi, mimi ifika nyumbani nishasahau, Dolfina bado analo. Namaliza miezi miwili sikumbuki kabisa kabisa, bado analo, mwakani bado analo, anaishi nalo bila kujua yeye linamuumiza, kumbe linamuumiza sana na linamletea msongo wa mawazo. Lakini mwingine anakutana na sababu mbalimbali, labda amefiwa na mtu wa thamani katika maisha yake, mtu wa karibu katika maisha yake, anajiona hawezi tena kuishi bila yule mtu. Wengi wanasema bora na mimi nife, au anakata tamaa, au anajiona duni. Ama mwingine kazini amepata changamoto kazini ya kuachishwa kazi, ama amesingiziwa jambo akaona anapata aibu. Kwa hiyo unakuta anapata msononeko, anapata baba alivyosema, unajisikia vibaya na unapata hali ya mawazo kwamba watu watanielewaje, watanionaje, kwa nini hili limenipata mimi sijafuka. Yaani anawaza hivyo, anaishi na hiyo hali zaidi ya muda ambao inatarajiwa. Maana atakao upate tatizo sawa, liishe haraka. Sasa linapoendelea, au labda ni mahusiano yake na majirani ama mahusiano ya mwenza wa ndoa. Hivi kweli mume wangu huyu ndio nimemfumania mimi chumbani kwangu na dada wa kazi? Unalia miaka 35 unakumbuka tu bila kusema sometimes ni wanadamu bwana, imeshatokea, moyo wangu tulia, uwe na amani. Sasa hayo na mengine mengi, mahusiano, wakati mwingine matatizo ya kifedha, madeni na mengine kama hayo yanamsababisha sasa mwanadamu huyo anakuwa na msongo wa mawazo. Sasa anaona nifanyeje? Mwingine anaamua sasa analala tu. Kwa hiyo akilala tu, kuna wakati inabidi sasa walau apelekwe hospitalini apewe dawa za kumsaidia asilale sana. Mwingine hapati usingizi kabisa. Yaani wanakuambia ni sijalala leo ni siku ya 16, sipati usingizi. Tangu nimefiwa huu ni mwezi wa 6, sipati usingizi. Anakwenda hospitalini, anaanza sasa kulala kwa kusababishwa na dawa za usingizi. Mwingine anasema kwa stress hizi anaanza kuwa mlevi. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali zinatusababisha kuingia kwenye uraibu wa jambo fulani, aidha ni kulala kupita kiasi ama kulewa kupita kiasi na kadhalika. Lakini pia na mfano au kula kupita kiasi au kujitenga sana, yaani unajiona sasa mimi ni duni, watu wameshaniona mimi sifai.
Au kula kupita kiasi.
Sasa
Darozi, kamatia hapo kwanza kidogo. Ni kukumbushe mpenzi mtazamaji, kwa haya ambayo tunazungumza, pengine una swali au una jambo fulani ambalo ungetamani kuwauliza swali mojawapo, na nikwambie tu namba za simu zinapita hapo chini ya runinga yako. Tuandikie swali lako vizuri, lakini pia ututambulishe uko wapi na parokia yako basi na vitu kama hivyo. Hayo ni machache ambayo nitaka kukumbusha wakati dada Rose anatuambia kuhusu namna gani unaweza ukajikuta umeingia kwenye uraibu wa jambo fulani.
Sawa, asante Daselina. Na kabla tujaona kwa dakika hizo 3-4 madawa ya kulevya, sasa umeona hizi sababu ndo zinamfanya mtu anajikuta tayari yuko kwenye shida. Analishikilia lile jambo Akidhani halina shida na akidhani kuendelea kumkasirikia Selina, Selina atajisikia vibaya kwa kuwa Rose anaumia. Kumbe yeye wala hana time na wewe, umekasirika utajua mwenyewe. Kuna hivyo. Sasa nini tunafundishwa na Mama Kanisa Mtakatifu, lakini pia na jamii yetu? Wakati mwingine tukisikiliza mafundisho mbalimbali ya watu wetu wa afya ya akili na baba zetu wa imani, unaambiwa kwamba epuka baadhi ya mambo ambayo unahisi yatakusababishia maumivu. Yaani labda unajua kabisa nikikaa na Daselina masaa 6 uwaga lazima aongee kitu cha kukera. Kwa hiyo ikiwezekana muepuke tu, labda kama kuna sababu maalum ya kukaa naye. Au unajua kabisa nikienda kwenye kikao cha kundi fulani pale huaga kuna mropokaji, akishalewa anaropoka na anaongeaga lolote baya, nitajisikia vibaya. Kwa hiyo anasema vile unavyoweza kuepuka viepuke, epuka hali ambazo unaweza ambazo zinaweza kukusababishia hiyo sonona, lakini usipokwenda upati shida yoyote. Mfano kitu cha kuepuka ni kama tunapotoa ahadi za michango, unajisikia vibaya, haswa hii inawakumba viongozi kwamba mwenyekiti kasema atachangia milioni 5, sasa mimi nasema shilingi ngapi? Nikijiangalia mimi kiukweli uwezo wangu ni shilingi 5,000. Kwa hiyo unajikuta na Mungu anasema na mimi milioni 2 walau niendane endane na mwenyekiti, lakini kipato tuendane endane. Kwa hiyo sasa epuka, kama uwezo wako ni 5,000, sema mimi uwezo wangu 5,000, naenda kuchapa kazi, nikipata hela nitatoa zaidi. Lakini pia kuna mambo mbalimbali, labda mtu anakulazimisha jambo, unajua kabisa hili silitaki, lakini unasema sasa nitamuudhi, ili nisimuudhi, bora tu nikubali. Usifanye hivyo sababu utapata shida. Lakini pia badilisha vitu vinavyokupa stress. Kama ni marafiki, umeshaona Selina, Dolphina anakupa stress, badilisha marafiki, usiwachukie, wapende, usiwachukie hata kidogo, ila badilisha. Ulikuwa umezoea sana na huyu, basi badilisha kidogo, ukae na wengine, kwa sababu unajua kila nikikaa nao wananipa stress. Lakini jambo lingine anasema adapt mazingira, yani kubali kwamba kazini labda kuna shida, sasa nitoke upande huu nifanye hiki, ama niache biashara hii ya mahindi kwa kuwa kila wakati nikienda shamba na kuna wadudu wananing'ata mimi tu ngozi yangu ina allergy na nini na nini, basi badilisha, anza kwenda kwenye matunda fulani, yani badilisha kitu. Lakini kingine pia kubaliana na hali. Na hiyo ndio kubwa sana. Umefiwa, kubali umefiwa. Lakini katika mwaka huu tumaini letu ni Mungu. Amini kwamba hata ufiwe na nani, bado hakuna ambaye anamzidi Mungu. Kwa hiyo kusema kwamba siwezi tena kuishi kwa sababu babangu amekufa, mamangu amekufa, ni sawa na kusema babangu alikuwa na uwezo kuliko Mungu, hivyo nimebaki sina tena mtu. Lakini tunapojitambua na kutambua ukuu wa Mungu, lazima tunajikabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo kubali hali inapokukuta. Baba ametufundisha, umefanya uchaguzi, imetokea ambao kuyategemea, kubali. Imetokea umesemwa vibaya na ukaibishwa na watu wakakuzomea, sawa, nimeshazomewa, imetokea. Yaani kubaliana na hali unayokutana nayo na uone namna gani unatoka na ubaki thabiti. Nikimalizia mambo kama haya sasa, badala ya kuangalia jinsi gani watoke katika amani na utulivu, wengi wameenda kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni kemikali ambazo zikiingia ndani ya mwili wa mwanadamu, zikiingia kwenye ubongo, zinamsababishia huyu mwanadamu awaze, atende, afikiri na ahisi tofauti na uhalisia. Na madawa hayo yapo ambayo ni ya, yani moja kwa moja yenyewe wanaita ni ya kulevya, kwa mfano bangi, heroin, mirungi, cocaine. Lakini pia kuna dawa zenye asili ya kulevya, lakini zenyewe ni kwa sababu ya tiba. Sasa zinapotumiwa katika hali tofauti, yani zinatolewa kwenye mfumo sahihi, zinaenda kwenye mfumo watu wanaziiba tuseme, watu ambao sio waaminifu. Kwa mfano matumizi ya kupitiliza ya Valium, Tramadol, Pethidine, Phenobarbital, Codeine, Ketamine na nyingine kama hizo, wanazichukua ili alewe, anaongeza nini?
Kipimo au dozi.
Dozi. Sasa unapoongeza dozi, labda dozi yake ulitakiwa labda gramu 100, wewe unaona ili nilewe napiga gramu 1000. Madhara ni mengi, tutaendelea zaidi kuona. Kwa hiyo sasa hii imekuwa ni tatizo, imeharibu pia mfumo wa fahamu na katika hali ya kujitambua imekuwa sasa watu hawawezi tena kujitambua, na ndio maana tumepata janga kubwa la watu wanaotumia madawa ya kulevya, uraibu, yani matumizi ya kupitiliza ya haya madawa haya ambayo yamekatazwa, hayaruhusiwi kutumika. Kwa mfano bangi, tumemwona Mheshimiwa Aretas Lyimo Ambaye ndio anasimamia hii mamlaka ya kudhibiti na kudhibiti na kusimamia sasa kuhakikisha madawa haya ya kulevya hayaingii nchini, lakini pia kudhibiti matumizi na kadhalika. Lakini tumemsikia pia Mheshimiwa Dr. Janabi kama wiki mbili zilizopita tatu hivi ameeleza jinsi ambavyo watu wasioaminifu wanatumia madawa yale ya operation kwa ajili ya kuwalewesha, wanadanganywa labda ni heroin. Kwa hiyo mwisho wa siku vijana wetu wanapoenda kupata matibabu, wale ambao wameshapata hiyo uraibu wanajikuta kwamba yani dokta anampima hajui hata ametumia dawa gani, wamechanganya vitu mbalimbali. Kwa hiyo nini dunia inapata hiyo shida. Sasa tukimalizia, wanajifunza wapi? Si tu kwamba wamepata sonona, dada Selina. Shuleni wakati mwingine walimu wanawalinda na wanawatunza, lakini watoto ni watundu. Mmoja anamwambia mwenzie bonja. Kwa hiyo hana sonona, ana ada na ana kila kitu vizuri. Analipiwa vizuri tu hata kama ni nchi za nje. Anadanganywa na wenzake, onja utapata furaha. Kwingine utakuja kuona hayo makundi. Kuna mmoja ukinywa unajisikia ni kama uko mbali, uko mtoni, yani unabembe. Kumbe uko pale pale kwako tu jirani, hauna hata chakula cha jioni. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na mpendwa mtangazaji, hayo yanasababishwa kutokana na kutokuwa kukubali kueleweshwa. Tunafundishwa kwamba tufundishe watoto wetu madhara ya madawa ya kulevya na tuwaambie wasithubutu kuonja. Asiambiwe hebu onja, asithubutu. Ukishazoea huwezi kuacha, na itakuathiri ubongo, itaharibu mfumo wako wa fahamu, na utajikuta unadharauliwa, unaonekana duni, ukipita mahali wanaona unaiba na kadhalika. Lakini mama kanisa anataka nini? Tuwasaidie pia hao waliopata uraibu. Bado ni watoto wa Mungu, bado wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kristo anasema namtafuta kondoo moja, anawacha kwanza wale 99 watulie. Kwa hiyo na sisi tuwatafute hao waliopata shida.
Haya, tuwatafute hao waliopata shida. Kuna hivi karibuni nilikuwa nazungumza tu na watoto ambao wamerudi likizo na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watoto wakawa wananiambia, sisi tunaambiwa kama unataka kufanya mitihani basi wale wanaovuta bangi wanapata 100 kwa 100, yani hawakosei. Mimi nikasema sasa inakuwaje ukivuta bangi tena akili zinakuja? Sema yani wewe ili mwalimu asikujue sana unambakizia maswali haya mawili unapata hata 99 hivi kidogo, asikujue kama umevuta bangi, asikujue kama umetumia kitu fulani.
Na yanafanyika sana.
Unaona, sasa hicho nikasema kwa kweli kazi ipo kwako wewe mpenzi mtazamaji, kiongozi ndani ya kanisa, kazi ipo ya kufanya ili tuweze kuhakikisha basi taifa la Mungu linakwenda vema.
Amen.
Baba Padri, karibu. Kuna watazamaji wanatuuliza hapa. Anasema nifanye nini ili niache mawazo ya kumjengea mama, ndo mawazo yanayonitesa mimi. Agnes Banchir kutoka Mwanza.
Anataka kumjengea mama yake.
Anataka kujenga nyumba kwa ajili ya mama yake. Lakini sasa mawazo yanakuwa mengi. Pengine hatujui labda mtaji au nini.
Ya, nafikiri kubwa kama tulivyosema, kama unajitambua utajua uwezo wako ni upi. Najua na uwezo wangu ni kuanzia hapa naishi hapa. Basi usijilazimishe sana. Pengine ni swala la kujipanga tu kwa muda na yote yataweza kwenda tu vizuri. Kwa hiyo anasema kama mkia wa mbuzi unafagia hapa mpaka hapa, basi usifanye kama mkia wa ng'ombe. Unaona wewe unaishia hapa, basi ishia hapo tu, na mengine daima Mungu ni mwaminifu pia. Usijilazimishe kupita kiasi, utaumia pia. Na wapo wengine wanaishi maisha ya kuigiliza pia. Nataka fulani huyu yuko hivi na mimi niwe hivi. Hautaenda hivyo, maana hujitambui. Wanaojitambua wanajua mipaka yao. Wanajua uwezo wao, wanajua udhaifu wao. Sasa uwezo wangu mpaka hapa, basi ni swala la muda tu. Naona.
Aendelee kusali kwa bidii.
Endelea kusali kwa bidii na kuendelea kumwomba Mungu akusaidie, basi kwa muda mambo yatakaa tu vizuri pia. Na daima Mungu ni mwaminifu. Ukimwamini atakufanyia wepesi tu.
Haya, huyu anasema dada Rozi, nimependa ulivyotuelezea. Samahani sana, naomba kuuliza, ukitaka kupunguza mawazo kichwani nifanyeje? Eti jamani, natokea parokia ya Kisinga.
Au Kizinga.
Amesema Kisinga.
Inategemea sasa anawaza nini. Mimi nikijichukulia mfano kidogo, sio kwamba sikutani na makubwa, nakutana na makubwa, lakini ninayaangalia katika mtazamo chanya. Nimefiwa na baba, sina tena ile kusema kwamba maisha hayawezi kwenda bila baba. Ni kweli najua kuna mapungufu yatakuwepo, Lakini naweka ile nafasi ya Mungu, ndiye baba yetu, ndiye mweza wa yote. Yaani hivyo tunachukua nguvu kumtuliza mama, kumtia mama faraja. Yaani afu unamwambia asante kwa baraka hii ya baba, ameishi miaka 70, wengine waliishi miaka michache labda. Yaani unamshukuru kwa mambo mengi ametuzaa. Yaani kuna vitu vingi vya kushukuru katika hilo tatizo unalopitia. Baba, sidhani kuna tatizo halina mtizamo chanya, kwa sababu hata kama ni mdhambi sana, bado unaweza ukasema wewe mdhambi, muombe Mungu akusaidie, kwa sababu kuna wema wewe wengi, lakini hawafanyi kitu. Mdhambi huyu ni mdhambi, lakini anatamani atoke kwenye dhambi, ila ni mchakarikaji, anafanya kazi, ana biashara, lakini sisemi kwamba wanafanya vizuri katika hiyo tabia yao, lakini nasema kwamba basi mwambie Mungu at least una ile hamu ya kutoka kwenye dhambi. Kuna mwingine hana dhambi, kwamba mimi nikifanya nenda mbinguni, lakini hajigusi, haendi kanisani, akwambia sitaki ugomvi na mapadi, mimi sitaki ugomvi na wanajumuiya. Kwa hiyo unaona, unaweza kusema huna dhambi, lakini wewe una dhambi kuu ya uvivu na utegaji, una talanta moja, umefukia talanta yako. Kwa hiyo apokee jambo katika mtizamo chanya, lakini akubali wakati mwingine nadaiwa, ni kweli nadaiwa, wafuate wanaokudai, waambie naomba mnisubiri kidogo. Unaumwa, jikubali, endelea kujitibu na kumshukuru Mungu. Yaani ni kushukuru na kuona katika mtizamo chanya. Na usikubali kutumia madawa ya kulevya. Wengi waliotumia wanateseka mpaka kesho. Ni wachache sana wamerudi vizuri.
Baba, labda unaweza kuongeza kitu hapo.
Kikubwa kwanza tumtangulize Mungu kwa sababu Mungu anaweza yote. Nitawafundisha kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 32 aya ya 27, anasema hivi: Ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia na kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Ndio.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa hiyo tukimlilia Mungu hakuna neno gumu lolote linalomshinda. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo tunakwambia Mkristo mwenzangu, usiwe na mawazo mengi, usiwe na sonona Mungu. Na wakati mwingine tunapopambana na changamoto, ndio namna ambavyo Mungu anatuambia anakuimarisha. Uone anakuimarisha. Na kama anakuimarisha, basi unaweza kusonga mbele vizuri tu. Kwa hiyo kama Mkristo, kama kiongozi, usikate tamaa. Daima simama na Mungu. Na utasimama na Mungu kwa njia ya kusali, utasimama na Mungu kwa njia ya neno la Mungu, utasimama na Mungu kwa njia ya kupokea masakramenti, utasimama na Mungu kwa njia ya kutenda matendo mema, na utajikuta unakaa imara kabisa. Na umwamini Mungu anaweza. Ndio.
Haya, dada Joselina kutoka parokia ya Iwambi Mbeya anasema kula sana kuna husiana nini na stress?
Ya, ni labda muuguzi unaweza kusema.
Stress kila mmoja ana mapokeo yake. Kuna mwingine akiwa na stress anawaza, anapitiliza, ndio wale unakuta wanapungua, wanasinyaa sana. Lakini kuna mwingine akiwa na stress inampeleka kwenye kula,
kwa sababu kuna kemikali zinatoka, hiyo stress inazalishwa na kemikali fulani pia.
Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Kwa mfano mimi nikiwa na stress nanenepa. Unaona, kwa sababu linakuja nalipokea alafu naliacha. Kwa sababu nikilibeba najua litanipeleka sasa kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni mapokeo pia ya hizo stress.
Kwa hiyo usile, mfuate Dr. Janabi, kiuno 35. Mimi nimeanza mazoezi.
Haya, huyu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Catherine Michael, nipo Chanika Nasali, parokia ya Mtakatifu Thomas Mtume Chanika. Kipindi kizuri sana, nimeelewa. Mimi nina ndugu yangu ambaye amepata changamoto katika kazi yake na kwenye ndoa pia. Ana miaka 5 sasa, hajakubaliana na hali. Ameingia katika ulevi uliopitiliza. Afanye, yani afanyeje sasa ili kumsaidia?
Kijayo.
Ya, labda tumjibu tu kwa ufupi tu ni kwamba jambo la kwanza, hebu amtafute Mungu kwanza, kwa sababu na kutafuta Mungu pata ushauri. Nenda basi hata kwa paroko ukaongee jambo hilo na atakushauri kwanza. Tuna novena pia ambazo unaweza ukasali zikakuweka kwanza kwenye mstari. Zikishakuwa kwenye mstari basi ndio unaanza kutibu hayo mengine pia. Kwa hiyo jambo la kwanza ni Mungu, lakini pia jambo la pili uweze kuona kwamba wewe una vipaji gani au una nguvu kiasi gani. No. Na maana hiyo inaenda taratibu. Unaona, baada ya kuona hivyo ujue una udhaifu gani, basi unaweza kuanza kujitibu taratibu pia. Na daima Mungu ni mwaminifu.
Lakini pia tukumbuke kwamba inawezekana pia wewe uko katika makundi katika hizi tabia za makundi manne. Ukijijua uko wapi, basi ujue kwamba udhaifu wako ni upi na uimara wako ni upi, basi unasonga mbele na mambo yanaweza kwenda tu vizuri pia. Kikubwa tusimame na Mungu, na Mungu daima ni mwaminifu pia.
Mungu daima ni mwaminifu, tusimame na Mungu. Baba, kwa dakika moja kama una jambo, karibu.
Asante. Kwanza ni kuendelea kukushukuru wewe mtazamaji wetu, tunakushukuru pia wewe mtangazaji wetu kwa kuendelea kutuongoza, tunawashukuru pia na walimu. Sasa kwa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, tuna mpango ambao mama kanisa hasa baba askofu wetu mkuu anavyojali pia waumini wetu, tarehe 23 no 25 25 tuna mafungo ya madaktari na wauguzi. Madaktari na wauguzi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba, kama hujajiandikisha andika jina, namba yangu iko hapo kwenye tangazo 0787188501. Lakini pia ipo namba ya mkurugenzi wetu wa uchungaji Father Alista Makubi. Basi uweze kujiandikisha ili basi siku hiyo tuweze kukutana kwa pamoja parokia ya Tabata, tuweze kujifunza mambo mengi na mazuri, na baba askofu pia atatuambia yake pia. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuwalea hao Wakristo wetu watembee katika njia sahihi, na tujue tu kwamba tuko katika jubilei, na jubilei hii ni fursa ya wokovu, ni fursa ya kutembea kwa matumaini, au fursa ya kuhiji pia kwa matumaini. Lakini pia kwa namna pekee niseme tu jimbo letu kuu la Dar es Salaam, parokia yetu ya Mburahati ambayo nahudumu mimi hapa, tunaendelea na majiundo, mafunzo au semina juu ya familia. Tuna session mbili ya saa 8 mpaka saa 11, saa 11 mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo tunaalika viongozi wote na waumini wote ambao wanafikiri kwamba wanaweza wakajifunza ili basi kwenda kuimarisha familia. Nia na lengo ni kuimarisha familia ili pia tutembee na baraka. Mwaka huu ni wa jubilei, ni mwaka wa kubarikiwa. Kwa hiyo niwashukuru wote, Mungu azidi kuwatunza, awabariki. Tukutane tena wiki ijayo hapa hapa kwenye TV yako na channel yako hiyo hiyo.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, tu mshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Baba, karibu tena.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na awe rohoni mwako. Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Basi mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Niwashukuru sana wageni wangu ambao walikuwepo hapa katika studio, na bila shaka umejifunza mengi kuhusu makundi manne ya binadamu na tabia zao, lakini pia umejifunza namna gani unaweza ukatoka katika uraibu wa kupata sonona na kuacha mambo hayo. Nimshukuru dada Adolfina, asante sana kwa kuwa pamoja nasi, dada Rose Gerald, lakini pia kwa namna ya pekee sana mkurugenzi wa utume wa walei jimbo kuu la Dar es Salaam Padri Vitalis James Kasembo, baba asante. Basi Mimi ni Selina Joseph Matuja, hatuna la ziada, tunakushukuru sana popote pale ulipo unapoendelea kutazama Television Tumaini.
Asante sana.
Hadi mara nyingine, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.